Urusi imetekeleza mgomo mzito huko nchini Ukraine saa kadhaa zilizopita huko Kharkiv mwa Ukraine. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 94 amefariki dunia na watu takribani 42 wamejeruhiwa katika shambulio la angani la Urusi ambalo lilipiga jengo la ghorofa 12 huko mjini Kharkiv na kusababisha moto. Mamlaka zimeripoti hivyo juu ya taarifa hiyo mnamo Septemba 15 kuamkia Septemba 16. Na pia vikosi vya Urusi vimeangusha ndege takribani tatu za kivita za Ukraini kwa muda wa saa 24 zilizopita. Wizara ya Ulinzi mjini Moscow imesema na kuongeza kuwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita vikosi vya Ukraini vimepoteza zaidi ya wanajeshi 2200 katika mstari wa mbele na makumi ya vitengo vya vifaa mbalimbali ikiwemo vifaa kadhaa vya mizinga aina ya M777 vilivyoundwa na Marekani na vipande vya mizinga vya Uingereza aina ya L-119. Basi karibu sana, ungana nami hadi mwisho wa ripoti hizi ambapo utasikia kiundani kabisa jinsi gani pia ambavyo wanajeshi 2200 wa Ukraini wamefariki dunia katika mstari wa mbele huko Urusi katika muda wa saa 24 zilizopita, na utasikia pia kiundani namna gani pia ambavyo shambulizi la Urusi huko Kharkiv mwa Ukraini limesababisha kifo cha mtu mmoja na kujeruhi wengine 42. Huenda pia idadi ya majeruhi ikaongezeka kadri namna ambavyo pia uokoaji utakuwa unaendelea. Pia nakukumbusha kwamba operesheni zote za kijeshi huko Kursk huko Urusi au Ukraini unao nafasi ya kuzishuhudia kwa uzuri kabisa kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka operesheni nyingi za kijeshi ambazo zinafanyika Kursk na maeneo mengine huko Ukraini, ambako vikosi vya Urusi kila siku kila siku pia vimekuwa vikifanya operesheni katika maeneo mbalimbali mwa nchi hiyo. Basi sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 au 3500, ambako shilingi 1000 unajiunga kwa wiki, kisha utalipia tena baada ya wiki moja, au ukajiunga kwa mwezi kwa kiasi cha shilingi 3500 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi karibu sana muda wote pia ambao utawiwa kujiunga nasi kwenye grupu letu la WhatsApp ili pia matukio mengi kutoka mstari wa mbele uweze kushuhudia kwa uzuri kabisa kupitia grupu letu la WhatsApp. Basi karibu sana pia JMTV kuhabariki zaidi kimataifa. Mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 94 amefariki dunia na watu wengine 42 wamejeruhiwa katika shambulio la angani la Urusi ambalo lilipiga jengo la ghorofa 12 huko mkoani Kharkiv na kusababisha moto. Mamlaka zilisema hivyo jioni ya Septemba 15. Miongoni mwa wale waliojeruhiwa ni watoto watatu wachanga zaidi wakiwa na umri wa mwaka mmoja. Shughuli ya uokoaji ilichukua saa kadhaa, moto pia ulizimwa, Gavana Oleh Syniehubov alisema, na alitangaza kuwa mwanamke mmoja alipatikana akiwa amefariki dunia kwenye ghorofa ya 9 ya jengo hilo. Awali mchunguzi mkuu wa polisi wa Kharkiv wa kuitwa Serhiy Bolvinov alisema ya kuwa msako huo unaendelea kwa mwanamke mwenye umri wa miaka 94 ambaye alikuwa nyumbani peke yake, kwani pia familia yake ilikuwa nje kwa ajili ya manunuzi, ambako pia binti yake ametoa DNA ili kusaidia kutambua mwili. Alisema hivyo mchunguzi mkuu wa polisi wa Kharkiv wa kuitwa Serhiy Bolvinov. Rais Volodymyr Zelensky alisambaza picha za uharibifu kwenye kituo chake cha jukwaa la kijamii la Telegram akisema shughuli za uokoaji zinaendelea na moto umesambaa hadi ghorofa ya 9 hadi ghorofa ya 12. Watoto watatu walijeruhiwa katika shambulio hilo ambako mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 4 alipata jeraha kwenye mkono wake. Idadi ilikuwa inaongezeka siku nzima, huku pia Syniehubov aliweka makadirio ya awali kwa watu takriban 25, baadaye kapanda hadi 35 na mwishowe hadi 42. Alisema kuwa takriban watu watatu walikuwa katika hali mbaya na watu 12 wamelazwa hospitalini. Ambako pia kwa mujibu wa Ihor Klymenko ambaye ni waziri wa masuala ya ndani amesema ya kwamba mmoja wa wakazi wa jengo hilo Alikataa kuhamishwa bila mbwa wake, hivyo pia wafanyakazi wa huduma ya dharura walimwokoa mtu huyo na mnyama wake kutoka kwenye ghorofa ya 12 iliyojaa moshi. Polisi hao walianzisha makao makuu ya utendaji kazi katika eneo la tukio, ambako pia wakazi walifungua zaidi ya ripoti 30 za uharibifu wa mali, alisema hivyo. Takribani madirisha 1500 na makumi ya magari yameharibiwa kulingana na ripoti ya gavana Oleh Syniehubov. Na pia muda mfupi kabla ya kuripotiwa kwa mgomo huo, meya wa mji huo Ihor Terekhov alionya kuwa Urusi ilikuwa imezindua kambi kadhaa za KAB au iliongoza mabomu katika eneo hilo. Na pia vikosi vya Urusi vimeangusha ndege takribani tatu za kivita za Ukraini kwa muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi mjini Moscow imesema hivyo juu ya taarifa hiyo, ambapo ndege mbili aina ya Sukhoi Su-27 zilizoendeshwa na Kiev ziliangamizwa na majeshi ya anga ya Urusi, huku pia ulinzi wa anga za Urusi ukishuka na ndege ya Mikoyan MiG-29. Wizara hiyo imesema katika sasisho lake la kila siku siku ya Jumapili. Katika kipindi hicho hicho, Urusi pia ilizuia roketi aina ya HIMARS iliyotengenezwa na Marekani, nne ya nyundo iliyoongoza mabomu na ndege 55 zisizokuwa na rubani, iliongeza hivyo wizara hiyo. Ambapo pia kipindi cha saa 24 zilizopita vikosi vya Ukraine vilipoteza zaidi ya wanajeshi 2200 katika mstari wa mbele na makumi ya vitengo vya vifaa mbalimbali ikiwemo vifaa kadhaa vya mizinga aina ya M777 vilivyoundwa na Marekani na vipande vya mizinga vya Uingereza vya L-119. Uzalishaji wa Su-27 na MiG-29 ulianza katika muungano wa Soviet mwanzoni mwa miaka 1980, ambapo ndege hizo za kivita zikiwa na lengo la kukabiliana na ndege za kizazi cha nne cha Marekani kama vile F-15 na F-16. Ambako pia inakumbukwa ya kwamba mnamo mwezi Julai ya mwaka huu Forbes iliripoti ikinukuu data za uchambuzi wa ulinzi za Oryx ya kwamba Ukraine ilikuwa na baadhi ya ndege takribani 125 zikiwemo Su-27, Su-25 na MiG-29 na nyingine wakati mgogoro kati ya Moscow na Kiev uliposhika kasi mnamo Februari ya mwaka 2022, karibu 90 ya ndege hizo zimeharibiwa tangu wakati huo. Muungano wa Mataifa ya Ulaya pamoja na Uholanzi, Denmark, Norway na Ubelgiji uliahidi kuisambazia Kiev karibu F-16 80 zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Ukraini ambayo ilikuwa imepokea chini ya dazeni moja ndege hizo zilizoundwa na Marekani kufikia mapema mwezi Agasti ilipoteza ndege zake za kwanza aina ya F-16 wakati wa kutumwa kwake vitani mwishoni mwa mwezi huo, ambako ndege ya kivita iliyotengenezwa Magharibi ilishuka wakati wa shambulio la kombora la Urusi na ndege isiyo na rubani kwenye malengo huko Kiev na kusababisha rubani huyo mzoefu kufariki dunia. Wachunguzi wa Ukraini bado hawajatangaza sababu za ajali hiyo. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari vinadai matoleo yaliyo mezani yatajumuisha matatizo ya kiufundi, makosa ya majaribio na moto wa kirafiki. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haikuripoti kuhusu risasi kwa ndege hiyo ya F-16, lakini baadhi ya vituo vya Urusi vilidai ya kuwa ndege hiyo ya Magharibi huenda iliangamizwa ardhini na kombora la Iskander wakati wa mgomo katika uwanja wa ndege magharibi mwa Ukraini. Mwezi Machi, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema ya kuwa matumizi ya ndege hizo za F-16 katika mzozo atawafanya kuwa lengo halali kwa vikosi vya Urusi, akionya kuwa ndege hizo zitapigwa hata kwenye viwanja vya ndege ndani ya nchi za NATO ikiwa watafanya kazi huko. Mwisho wa taarifa hii, na asante sana kwa muda wako, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko taarifa nyingi Za operation unazishuhudia kwa uzuri kabisa au bila chenga yoyote, kwa sababu pia hapa imekuwa ni vigumu kuviweka hadharani. Hivyo basi unajipatia nafasi ya kuzishuhudia kwa uzuri kabisa kwa njia yetu ya grupu la WhatsApp. Basi karibu sana muda wote pia ambao utawiwa kujiunga nasi kwenye grupu letu hilo la WhatsApp.